Mfahamu aliyekuwa askari mwanajeshi akatumia kipaji chake kwenye kuchekesha na sisi tukacheka. Mimi naitwa Dream Merchant. Amri Athumani almaarufu kama King Majuto akiwa na miaka 10 tu mnamo mwaka 1958 alianza kuigiza katika majukwaa, wakati siku hizi vijana wa umri huo wanawaza kuwa panyarodi na kucheza PlayStation game, hawataki kutumwa hata na wazazi wao. Mzee Majuto ni miongoni mwa watu waliokuwa na vipaji vikubwa vya uchekeshaji hapa duniani. Ukitazama video za huyu bwana utacheka sana. Majuto alizaliwa Tanga, Tanzania tarehe 1 Agosti 1948 na alianza kusoma elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Msambweni akiwa na miaka 11 tu mnamo mwaka 1959 na kumaliza darasa la sita akiwa na miaka 16 mnamo mwaka 1965. Baada ya hapo akiwa na miaka 17 tu alipata kazi katika kampuni iliyofahamika kama Kilimanjaro Blankets akiwa kama machine operator wa kampuni hiyo. Majuto alijiunga na wapiga kwata wa JKT Ruvu baada ya kuchaguliwa na aliyekuwa DC wa Tanga kwa wakati huo marehemu Isa Mtambo. Majuto alichaguliwa kama askari wa kujitolea. Baada ya kuhitimu mafunzo ya jeshi alijiunga na jeshi la wananchi Tanzania JWTZ akiwa na miaka 18 tu. Wakati vijana wa siku hizi wakichaguliwa kwenda jeshini, wao hawataki, wanaleta brazameni na usista du. Oh, tutanyolewa nywele, tutateseka, wakati ni jambo la kujenga mwili na ukakamavu. Wao kazi yao ni kukaa nyumbani na kugombaniana remote na wadogo zao. King Majuto baada ya kutoka katika jeshi la wananchi alijiunga na jeshi la zimamoto katika mamlaka bandari kwa mwaka mmoja, na baada ya hapo alijiunga na Security Group. Wakati akiwa na miaka 34 alijiunga na kundi la sanaa lililofahamika kama DDC Kabisa Ngoma Troupe, na hapo ndipo jina la King Majuto lilipopatikana. Historia ya jina King Majuto limetokana na mzee Majuto kuigiza matukio ya manunguniko na majuto, ndipo jina King Majuto lilipotokea mnamo mwaka 1982. 1993 alijiunga na kundi la sanaa lililofahamika kama Tanzanian One Theater TOT akiwa na Komba. Baada ya kufanya kazi kwa muda chini ya watu na kufanikiwa kutengeneza mashabiki, alianza kutengeneza na kuongoza filamu zake mwenyewe. Filamu zake ndefu ni pamoja na Lolita, Sio Sawa, Mama Ntilie, Chipsi Kuku, Mume Bwege, Embe Dodo, After Money na nyingine nyingi. Majuto huyu bwana ana vituko. Ana vituko sio kidogo, yani ana vituko haswa. King Majuto afya yake ilianza kuzorota zaidi kuanzia mwaka 2018 ambapo alipelekwa nchini India kwa ajili ya matibabu ya tezi dume baada ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli na wapenzi wa sanaa kumchangia ili kunusuru uhai wake. Baada ya kutoka India kwenye matibabu, mzee Majuto alitangaza kuacha kuigiza, kwani kwa jinsi alivyoteseka hana hamu ya kuigiza, anataka apate muda mwingi wa kupumzika. Mzee Majuto alizushiwa kifo mara kadhaa, huku ikiripotiwa ni zaidi ya mara 8, ila lisemwalo lipo na kama halipo linakuja. Tarehe 8 Agosti 2018 saa 2 usiku, msemaji wa Muhimbili Aminieli Aligaesha alithibitisha kifo cha King Majuto baada ya kuugua kwa muda mrefu. Sanaa ilimuingizia kipato kikubwa King Majuto, ambapo aliacha nyumba 3, magari 3, shamba la heka 5. Pia alijenga msikiti na madrasa. Ama kweli Majuto ni king. Hakika tutazidi kukukumbuka na kuyaenzi yale mema na mazuri aliyotuachia. Pumzika kwa amani King Majuto.